Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale unapotega sikio lako kusikiliza katika pembe zote za ulimwengu. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Moja kwa moja, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, bado naendelea kukuasa na kukusisitiza kwa habari ya kuzaa matunda yapasao toba, kwa maana sio muda mwingi kutoka hivi sasa Yesu Kristo yu karibu kuja na ujira mkononi kumlipa mtu kadri ya matendo yake yalivyo. Hivyo bila kupoteza muda, ningependa kutambulisha uwepo wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, nikiomba Roho Mtakatifu akaweze kunena nasi kupitia jumbe hizi, kwa kunena kupitia kinywa hichi, akifungua akili zako na fahamu zako na mioyo yako, ili ukapate kuhifadhi maneno haya ya hizi siku za mwisho. Hivyo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, nilipoukaribisha uwepo wa Mungu Baba na Mwana, ninaachilia pia na damu ya Yesu ikutakase na ikusafishe, na wingu la utukufu wake likapate kushuka hata hapo ulipo, ili upate kumuona Bwana kwa kupitia ujumbe huu na uweze moja kwa moja kubadilika kulingana na neno la siku ya leo. Hivyo moja kwa moja, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, niende kwenye kichwa husika kinachosimamia ujumbe unaosema hukumu ya Mungu haina huruma kwake yeye asiye na huruma. Kwa hiyo hukumu ya Mungu duniani kote haina huruma kwa yeye asiye na huruma. Kwa hiyo moja kwa moja tupate uthibitisho huu kwa mujibu wa kifungu hichi cha sheria ya ufalme ya Yakobo 2 mstari wa 13 unasema, maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Huruma hujitukuza juu ya hukumu. Kwa hiyo tunaona kwamba huruma, kama mtu ana huruma, basi hukumu haiwezi kuchukua nafasi juu ya huruma. Kwa hiyo mtu anapokuwa na huruma, basi moja kwa moja hawezi kuhukumiwa, manake ile huruma inakuwa imejitukuza, imechukua nafasi. Kwa hiyo hukumu inakuwa haichukui nafasi. Lakini wakati niliposema ni hukumu ya Mungu haina huruma juu ya wasio na huruma, na tumeona uthibitisho wa kifungu kitakatifu cha Biblia kinavyoelezea. Nataka nikuelezee ndugu mtazamaji kwa habari ya hukumu ni nini. Moja kwa moja, kwa mfano, mtu umekuwa ni mtu ambaye unakuwa ukifuatilia kesi mbalimbali zinazorindima katika mataifa mbalimbali kama nchi yako ama Tanzania ama Kenya ama Uganda ama mataifa ya Ulaya. Moja kwa moja, wakati mtu ambapo anajikuta amekabiliana na kesi ya wizi au uhujumu uchumi, ama amekabiliana na kesi ya ubakaji ama kesi ya wizi wa kupora, na wengine kupelekea katika kupora kule wanafanya mauaji, wanafanya vitu ambavyo vinahuzunisha sana, wanafanya matukio ambayo moja kwa moja ni mabaya sana ya kinyama. Sasa wakati huo anapokuwa amefanya tukio hilo, anaweza ikatokea katika baadhi ya askari wakafanya doria, wakaweza kumpata muhusika kwa aliyetenda kitendo kama kile. Sasa muhusika yule anapokuwa anachukuliwa, moja kwa moja kesi inaanza kurindima mahakamani. Sasa wakati kesi inasikilizwa, itafika wakati kesi inapokuwa inaendelea, utafika wakati wa hukumu. Sasa hukumu hapa ndio mwisho ambapo tunaona sasa hukumu inaweza ikatolewa kwa namna mbili, na hukumu ndio mwisho kabisa wa jambo zima la ile kesi ambayo ilikuwa inasikilizwa kwa mujibu wa vifungu vya vinavyosimamiwa katika mahakama mbalimbali za nchi zote duniani. Sasa wakati huo inapotolewa hukumu, kwa hiyo hukumu inaweza ikatoka ama anyongwe ama afungwe kifungo cha maisha. Kwa hiyo tunaona pale tunaposema hukumu ya Mungu ama hukumu haina huruma kwa yeye asiye na huruma. Kwa hiyo tunaona kwamba wakati kesi inasikilizwa, Moja kwa moja wakiangalia ukubwa wa tukio alilolifanya, wakiangalia namna ambavyo amefanya mauaji, basi wanaona huyu hana huruma. Kwa hiyo hata hukumu inavyotoka tunaona hukumu haina huruma kwa yeye asiye na huruma. Kwa hiyo alikosa huruma kwa yule aliyemtendea uhalifu ule, alikosa huruma hata kuvunja nyumba na kuwakuta watu kuwakata mapanga. Alikosa huruma hata kuamua natoa mfano tu wa kikawaida ili niingie kwenye mambo ya kiroho. Kwa hiyo unaona kwa kabisa anachukuliwa hatua ya jaji kutoa hukumu, na ile hukumu inakuwa ndio sehemu ya mwisho kabisa ya yule mtu aamuliwe nini. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba inapotoka kifungo cha maisha, utaanza kusikia watu wanasema jaji ameamua maamuzi magumu sana, hana huruma. Ama utasikia ameamua anyongwe, hana huruma. Sikiliza maandiko matakatifu yanasema hukumu haina huruma kwake asiye na huruma. Kwa hiyo wakati huo wanavotenda vitendo hivyo, akitaka kukunyonga hana huruma na wewe. Kwa hiyo na yeye wakati anakuja kusomewa hukumu, ile hukumu pia haina huruma. Lakini tunaona kwamba kama angekuwa na yeye ana huruma, hajamzuru ule mtu kwa dhara lolote, basi tunaona maandiko anasema hukumu, huruma hapa sio hukumu, ni huruma, hujitukuza juu ya hukumu. Kwa hiyo kama alikuwa anaona huruma, basi na hukumu itakuja kwa namna ya kumwonea huruma. Maanake wakati huo huruma inakuwa imejitukuza, imechukua nafasi, yani iko juu ya hukumu. Kwa hiyo kwa kuwa hukumu haina huruma, lakini wewe uliweka huruma, basi uamini kabisa moja kwa moja ile hukumu inaweza ikafanyika, ile huruma inaweza ikachukua nafasi ile hukumu isiyo na huruma, ukaonewa huruma. Lakini tunaona kesi nyingi sana ama matukio mengi sana yanayofanyika ya kinyama ni kwamba ule mtu hajaona huruma kumtoa mtu uhai, hajaona huruma kumfunga mtu kwa kesi isiyo kweli, kumwadhibu mtu kwa kosa lisilo kweli. Kwa kuwa yeye hakuona huruma, basi siku naye atakapokuja kutolewa hukumu ya Mungu siku za mwisho, na yeye hukumu haitaona huruma kwake. Sasa moja kwa moja nimejaribu kutoa mfano huu ili tuende sasa kwenye mambo ya kiroho, maana mambo ya rohoni hutambulikana kwa namna ya rohoni na mambo ya mwili hutambulikana kwa jinsi ya mwili. Kwa hapa nimetoa mfano wa kimwili ili wa mwilini wanielewe, alafu nianze kutoa sasa mfano wa namna gani hata katika mambo ya Mungu zipo hukumu. Hata katika mambo ya Mungu yapo hukumu. Mtu unaweza ukatenda jambo tu ambalo halimpendezi Mungu, ama unamtendea baba, unamtendea mama, unamtendea mke, unamtendea mme, moja kwa moja, hata kama mtu hajaanza kukuhukumu, unaanza kuona wewe unahukumiwa, ama dhamira yako kama iko hai, iko vizuri, unaanza kusutwa. Sasa moja kwa moja tutaona namna ambavyo nimeelezea hukumu ya Mungu haina huruma kwa wale wasiokuwa na huruma. Kwa hiyo tuone pia kwenye mambo ya Mungu wale ambao hawawezi kumsamehe aliyewakosea. Yaani mtu amekukosea lakini hawezi kumsamehe. Maandiko anasema hata baba yako wa mbinguni hawezi kukusamehe. Hapa tunamaanisha nini? Kwamba lazima ujue kwamba kwa kuwa umeshindwa kusamehe, na maandiko anasema samehe 7 mara 70. Kwa kuwa umeshindwa hata kumsamehe, ina maana utaanza kumuona kwamba naye Mungu hana huruma. Kwa nini? Utakapokuwa unaomba hakusamehe, atakusameheje wakati na wewe hukuona huruma kumsamehe aliyekukosea? Kwa hiyo hukumu ya Mungu haina huruma kwake yeye asiye na huruma. Sasa nimejaribu kuongelea mfano huo tu wa kiroho ili uone kwamba ni namna gani watu wengi wanapokosewa hawawezi kusamehe, hawawezi kumwachilia Mungu, hawawezi kuachilia kisasi akilipe Mungu. Wanaamua wao kulipa kisasi, Wanaamua kutenda vibaya kwa yule mtu, wanaamua kumchukulia hatua mbaya yule mtu. Kwa unapokuwa unamchukulia hatua mbaya, hata anakuomba msamaha, msamehe, unashindwa kumsamehe, unalipa kisasi kwa kumuua, kwa kumtumia majambazi, kwa kumtumia wezi. Basi tambua ya kwamba siku za mwisho Mungu atakaposimama kutoa hukumu, basi ujue kwamba hukumu ya Mungu haitakuwa na huruma kwako wewe uliyekosa ama uliyeshindwa kuwahurumia wengine pale walipokukosea. Sasa ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, tutaona uthibitisho huu wa kimaandiko kuwa hukumu ya Mungu au hukumu ambayo itatolewa kwa wanadamu wasio na huruma, basi wajue ni jinsi gani wanatakiwa kujua kwamba unapomtendea mtu baya ama unapomtendea mtu kosa, alafu akaja akakwambia nimekosa, naomba unisamehe, ukashindwa kumsamehe, basi unajiandalia hukumu yako itakao kuwepo katika siku ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Na hiyo hukumu itaambatana kwamba kwa kuwa wewe ulikuwa una huruma wa kusamehe, na wewe hutasamehewa makosa yako. Ama kama vile hukumu isivyokuwa, kama huruma, kama hukumu ya Mungu isivyokuwa na huruma kwa wale wasiokuwa na huruma, ndivyo ambavyo na wewe hutaonewa huruma mbele za Mungu atakapokuja. Hivyo tunaona kwa mujibu wa mfano wa kifungu hichi kitakatifu cha Biblia kinavyoelezea katika Mathayo 18:23 mpaka 35, inatuambiaje? Inatuambiaje mtu wa Mungu, msikilizaji, popote pale unapotega sikio lako kunifuatilia? Mathayo 18:23 mpaka 35 tutaangalia hapa. Anasema hata akipata, hapa tunajaribu kuelezea kwamba Biblia inatuelezea mstari wa 23 inasema, kwa sababu hii ufalme wa mbinguni unafanana na mfalme mmoja. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unafanana na mfalme mmoja, maanake mpaka ukiita ufalme, ina maana ufalme lazima awe amesimama mfalme mmoja. Sijawahi kuona nchi yoyote inaongozwa na marais wawili. Hapo tunakuwa tunaona ni mfalme mmoja. Kwa hiyo na ufalme wa Mungu yuko rais mmoja ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa hapa anaongelea nini? Anasema kwa sababu hii ufalme wa mbinguni unafanana na mfalme mmoja, ama tunaona kwamba rais mmoja. Na hapa anasema aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Kwa hiyo huyu mfalme, ufalme wa Mungu unafanana na mfalme, ufalme wa Mungu unafanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu. Ina maana alitaka kufanya hesabu na watumwa wake. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba ni Mungu mwenyewe akiwa anataka kufanya hesabu na watumwa wake, kwamba kila mmoja atatoa hesabu ya kadri ya matendo yake aliyoyatenda. Lakini hapa tutaona kwamba ni hesabu gani ambayo Mungu alikuwa akiongelea hapa, ama ni hesabu gani ambayo huyu mfalme alikuwa anataka aifanye kwa wale watumwa wake aliyokuwa amewaweka chini yake. Kwa mujibu wa kifungu hichi cha Mathayo 18 mstari wa 24, anasema alipoanza kuifanya aliletewa mtu mmoja aviwae talanta 10,000. Kwa hiyo katika watumwa wake mmojawapo akaleta talanta 10,000. Talanta 10,000, kama vile tunavyoona aliweka talanta 10, akaweka talanta 5 na mwingine akamwekea moja, afu mwingine akaizika. Lakini sio somo langu leo. Tunataka tuelezee ni namna gani ambavyo hukumu ya Mungu haina huruma kwa wale wasio na huruma. Sasa tunaona hapa kwamba huyu mfalme, ufalme wa Mungu unafanana na mfalme unafanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu kwa watumwa wake. Ina maana moja kwa moja kuna kazi alikuwa amewapa, sasa anataka afanye hesabu. Na tunaona alipoanza kuifanya aliletewa mtu mmoja awiae talanta 10,000. Kwa hiyo huyu alikuwa na talanta 10,000. Tunaona alipofanya hesabu yake akamuona huyu ana talanta 10,000. Mstari wa 25, naye alipokosa cha kulipa. Kwa kuna mwingine alikosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe. Kwa tunaona kwamba baada ya mwingine naye kujikuta hakuweza, anasema naye alipokosa cha kulipa, kwamba kuna mwingine alijikuta sasa katika kile hesabu hana cha kulipa, hana cha kutoa, bwana wake. Hii ni herufi ndogo hapa, tunapoona bwana wake hamaanishi Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo hii ni mifano ya kidunia, lakini kwa mifano ya roho. Kwa anasema naye alipokosa kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe. Kwa hiyo ikatokea sasa baada ya kufanya hesabu akapata hasara, akaona tu yule mtumwa wake auzwe na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyonavyo, ikalipwe ile deni. Tunaona akaona kwamba auzwe ili ikalipe ile deni. Sasa mstari wa 26, basi ule mtumwa akaanguka, rabashaka ramasanta. Basi ule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Ni kama tunavyomuona mtu amekopa alafu anaamua kufungwa wakati alitakiwa awe huru ili aweze kwenda kutafuta alipe. Kwa hiyo tunaona baada ya kusema auzwe yeye na watoto wake na mke wake, lakini akachukua hatua ya kuomba msamaha, akaanguka. Hora bashina na masante, asante Bwana. Basi ule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamuhurumia. Tunamwona Yesu Kristo ndiye anayekuwa na huruma, anaweza akawahurumia hata walio wake. Akaambia, ni kweli leo hujalipu, sijaona mpaka sasa umenizalishia, basi ngoja nikuhurumie, labda baada ya wiki fulani ama mwaka kadhaa ninaweza nikapata hesabu ya wale ambao nimewaweka chini yako, nini walichokifanya, kazi gani walioitumikia, hata nione matunda yake. Kwa anasema mtumwa yule, bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Kwa hiyo ilitokea sasa akawa tena anamwambia sio tu uwe huru kanilipe, akamhurumia alafu akamsamehe lile deni. Kumbuka somo hili linasema hukumu ya Mungu haina huruma kwa wale wasio na huruma. Kwa hiyo tunamuona mtumwa huyu bwana wake alimuhurumia, akafikia hatua akamsamehe hata lile deni alilokuwa anamdai. Mstari wa 28, mtumwa yule akatoka akamuona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uiwacho. Kwa kile unachowiwa anakuambia sasa kilipe. Kwa hiyo huyu mtumwa alitendewa mema na bwana wake, lakini naye huyu mtumwa akaja akawa na mtu mwingine chini yake, lakini mtu mwingine chini yake akawa na yeye anamdai dinari. Akasahau kwamba bwana wake alimuonea huruma akamsamehe lile deni, lakini huyu tunamuona huku mbele kwamba yeye hakusamehe. Sasa tunaona hapa anasema basi mjoli wake manake mjoli wa yule mtumwa ambaye yeye alisamehewa na bwana wake. Hapa anasema basi mjoli wake, mstari wa 29, Mathayo 18 mstari wa 19 wa 29, anasema basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia, lakini hakutaka. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna watu wanaomba hata univumilie nitakutafutia, lakini tunaona hakutaka, ila bwana wake yeye alimsamehe. Ila yeye baada ya mjoli wake ama mtu aliyempa na yeye kazi kama yeye alivyokuwa amepewa kazi, alipojikuta hajakamilisha lile deni ama ile kukamilisha ile dinari tu, Tunaona yeye hakusamehe. Narudia tena, hukumu ya Mungu haina huruma kwake yeye asiye na huruma. Kwa hiyo tunaona huyu atajikuta hawezi kuja tena kuonewa huruma hata akifanya jambo lingine na bwana wake. Kwa anatuambia basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni. Ina maana akampeleka polisi labda, ama akampeleka kwenye kifungo chochote akamfunga hata atakapoilipa ile deni. Lakini kumbuka yeye alisamehewa na bwana wake akasema hata sitakufunga tena kifungoni. Mstari wa 31, basi wajoli wake walipoyaona hayo yaliyotendeka walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamuita. Kwapo ndipo bwana wake aliyemtendea mema wakati yeye alipokosea akamuita akamwambia, ewe mtumwa muovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisii. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote. Ndivyo na Bwana hapa tunaona mstari wa 35 anasema, ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu, kwa mioyo yenu kila mtu na ndugu yake. Kwa tunaona kwamba hukumu ya Mungu haina huruma kwake yeye asiye na huruma. Yeye alisamehewa deni, lakini tunaona yeye alishindwa kusamehe na akamchukua akampeleka kifungoni. Lakini mwishowe wajoli wake wakasikitika, wakaenda kumwambia hata yule bosi wake, wakasikitika wakaenda kumwambia bwana wake, tunamaanisha pia Yesu Kristo. Naye akasema, mtumwa muovu wewe, haukumbuki nilivyokutendea mema, wawezaje kujikuta umemtendea huyu? Na ndipo tunaona sasa anasema haikukupasa kumrehemu mjoli wako. Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa mtesaji. Maanake hakuna huruma, kwa maana na yeye hakutenda huruma. Kwa hiyo hukumu ya Mungu haina huruma kwa yule ambaye asiyetenda huruma ama asiyeweza kumrehemu ama kumsamehe mwenzake. Alafu anasemaje hapa? Anatuambiaje? Ndipo na Baba yetu wa mbinguni atakavyowatenda. Hivyo ndivyo hukumu ya mwisho, wakati ule wa siku za mwisho. Ndivyo ambavyo Bwana anasema, ndivyo Bwana anasema hata wasamehe na ninyi kwa mioyo yenu, kwa sababu hamkuweza kusamehe. Hivyo naendelea kukuasa kwamba hukumu ya Mungu haina huruma kwa yule asiye na huruma. Kama Mungu alitenda huruma kwako, basi Mungu anatufundisha utende na huruma kwa mwingine. Kama Mungu alikusamehe dhambi, basi na wewe umsamehe mwingine aliyekukosea. Haujamsamehe yule aliyekukosea, basi na Baba yako wa mbinguni hata kusamehe. Na ndivyo utakavyojua kwamba siku za mwisho, kumbe hukumu ya Mungu haina huruma kwake yeye asiye na huruma, kwa sababu uliweza kuchukua hatua ya kumshtaki na kumfunga yule mwenye deni, lakini yeye wakati alipokuwa anadaiwa alihurumiwa. Kwa hiyo tunaona huruma za Mungu, tunaona huruma hujitukuza juu ya hukumu, lakini huyu alikosa huruma na ndio maana akajikuta ameingia katika hukumu isiyokuwa na huruma, kwa maana na yeye alitendewa huruma, ila yeye hakutenda huruma. Kwa hiyo nikiwa naenda kuhitimisha, nahitimisha kwa kifungu hichi kitakatifu cha Biblia cha Mathayo 18. Mathayo samani ni Mathayo 25, Mathayo 25 mstari wa 41 hadi 46. Hapa ninaelezea kwa habari ya Yesu Kristo atakapokuja na kuwaweka wale waovu mkono wa kuume na wale wema mkono wa wale waovu mkono wa kushoto na wale wema katika mkono wa kuume. Sasa tuone kwamba ni kwa namna gani hukumu ya Mungu haina huruma kwa wale wasio na huruma.
Tutaona namna gani watu hawawezi kuwafadhili walio na shida, walio na njaa. Kwa hiyo hii nayo ni hukumu ambayo itakayoikabili watu wasio na huruma. Kwa mujibu wa kifungu hichi cha Mathayo, napoenda kuhitimisha Mathayo 25:41 mpaka 46 inasema hivi: kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Hapa ndipo wale waliowekwa katika mkono wa kushoto wataona kama hukumu ya Mungu haina huruma, lakini tutaona kwa nini hukumu hii haijakuwa na huruma kwao waliowekwa mkono wa kushoto, kwa maana nao walikuwa hawana huruma kwa mtu aliye uchi, kwa mtu asiye na chakula, kwa mgonjwa wa kumkaribisha. Kwa mujibu wa kifungu hichi cha Mathayo 25 mstari wa 42 inasema, kwa maana nalikuja na njaa. Kwa hiyo hapa tunaona mtu anapokuwa na njaa, Mungu alitegemea kwamba tuwe na huruma, tuwaonee huruma. Anasema kwa maana nalikuja na njaa, msinipe chakula, nalikuja na kiu, msininyweshe. Kwa hiyo mtu anakuja na kiu, lakini usimnyweshe. Nalikuwa mgeni, msinikaribishe. Kwa hiyo tunaona hukumu ya Mungu haitakuwa na huruma pale ambapo mtu anashindwa kumkaribisha mgeni. Na anasema nalikuwa uchi, kwamba mtu anakosa huruma kumvisha mtu aliye uchi. Kwa hiyo nalikuwa uchi, msinivike. Nalikuwa mgonjwa kifungoni, msije kunitazama. Kwa hiyo hii ni moja ya hukumu isiyokuwa na huruma kwa wale wasio na huruma, kwamba mtu yuko kifungoni ni mgonjwa, lakini usiende kumtazama. Alafu mstari wa 44 unasemaje? Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona we una njaa au una kiu au mgeni au uchi au mgonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Ni lini? Watajiuliza, ni lini tulipokuona una kiu, u mgeni, una njaa, u uchi au mgonjwa ama kifungoni tusije tukakuhudumia? Naye atawajibu akisema, amini nawaambia, kadri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Bali wale waliowanywesha walio na kiu, waliowavika, wataenda katika ule uzima wa milele. Bali wale ambao hawakutenda haya watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele. Na ndipo neno hili tunaona linatuambia hukumu ya Mungu haina huruma kwa wale wasio na huruma. Mtu yu uchi haujamvika, mtu ana kiu haujamnywesha, yu mgeni haujamkaribisha, yu kifungoni haujaenda kumtazama. Hivyo ndivyo itakavyotoka hukumu ya siku ya mwisho. Haitakuwa na huruma, kwa maana haukuweza kuwahurumia wale waliokuwa katika shida. Mungu akubariki sana kwa ujumbe huu. Ni maombi yangu uwakarimu wageni, kwa maana unawapokea pia unapokea malaika pasipo kujua. Wavike waliye na uchi, wanyweshe walio na njaa, na Mungu atakubariki, na hukumu ya Bwana itakuwa ina huruma kwako kama utatenda mema. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunisikiliza. Amen.